Jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote umma. Hili ni jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote umma.
Wapendwa watazamaji wa channel pendwa kabisa, channel Istiqama Swahili TV, popote pale mlipo duniani, na kuamkieni kwa maamkizi ya watu wa peponi na maamkizi ya Waislamu duniani.
Maneno mazuri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bila shaka lugha ya Qur'ani ni lugha ya Kiarabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameichagua lugha hii kwa uangalifu mkubwa kabisa ili iwe ni mwongozo na fundisho la kumjua yeye na kujua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kiundani. Na lugha hii bila shaka leo imekuwa inapitia changamoto nyingi ambazo zimewacha watu wengi hawajui asili yake wala hawajui kwamba lugha hii ipo katika lugha nyingi sana duniani. Mojawapo ni lugha ya Kiswahili ambayo imebeba maneno mengi sana ya Kiswahili. Na leo katika mradi huu tutakuwa na mgeni wetu ambaye anafanya tashrifa na takrima kubwa kuwepo na sisi katika kipindi cha leo. Utamjua baada ya mapumziko mafupi mgeni huyo ni nani.
Hili ni jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote umma. Hili ni jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote umma.
Tumerudi tena wapendwa watazamaji wa channel pendwa kabisa Istiqama Swahili, tukiwa na mgeni wetu ambaye kama nilivyosema ni mgeni adhimu kabisa, Profesa Ibrahim Ibn Nur Al-Bakri. Assalamu alaikum Profesa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaendelea kuinaulisha channel yako pendwa Istiqama. Karibu tena.
Asante sana, asante sana.
Katika kipindi kilichopita kabla hatujaingia katika mada husika ya leo, tulikuwa tumetaja mambo mengi sana kwamba uwepo wa Waarabu katika bara la Afrika na visiwa vya Kiafrika mbalimbali ni uwepo wa kongwe sana, lakini pia kuna baadhi ya athari ambazo zinaonekana sehemu nyingine za uwepo wa Waarabu katika continent au katika sehemu mbalimbali duniani. Labda utaanzia hapo Profesa.
Kwa hakika neno Afrika
Naam.
na Waafrika kwa siku hizi manake nakusudia miongo kadhaa, linatumiwa vibaya sana.
Subhanallah.
Afrika ni bara kubwa sana, na katika bara hilo kuna watu wa kila aina,
Ndio. Ndio.
kimaumbile na kilugha. Watu wa isimu, watu wa lugha wanatueleza kwamba kuna mapote, wengine wanasema mapote mane, wengine wanasema mapote sita.
Sita.
Mapote yanahusiana na Kiswahili ni mapote mawili. Moja linaitwa Afro-Asiatic kwa Kiingereza, na la pili linaitwa Niger Congo.
Niger Congo.
Niger Congo ndilo jopo la lugha iliyozaa la kuja kuzaa lugha za Kibantu, na jopo la Afro-Asiatic ndio lilozaa lugha ya Kiarabu. Na bila lugha hizi mbili hatuna Kiswahili.
Aha. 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 Kusema kwamba hizi ni lugha misingi ya kuunda lugha ya Kiswahili.
Ya Kiswahili.
Aha.
Barakallahu fika.
Amin.
Sasa basi, kuna watu wengi wanasema na ambao hawajui kwamba Waswahili walikuwepo kwa makarne au Wabantu walikuwepo kwa makarne pwani ya Afrika Mashariki, na Waarabu wageni, wapita njia, wafanya biashara wamekuja pale kufanya biashara na wamewacha maneno ya Kiarabu yaliyoazimwa katika lugha ya Kiswahili.
Aha.
Na fikra hii si sawa,
Si sahihi.
si sahihi hata kidogo.
Kumfanya Mwarabu alikuja baadaye.
Naam, ni kosa hilo.
Ndio kosa hilo.
Umenifahamu?
Naam.
Waarabu Na Arabuni yenyewe nzima katika pahali padogo kabisa Yaman na Jibuti yana masafa ya bahari ya maili 20 tu. Mwarabu yuko katika jangwa na majabali,
Ukame.
anapigwa na ukame, hakuna mvua, hakuna chakula, inabidi ahame. Watu wote duniani ni wahamiaji. Hakuna hata mtu mmoja anaweza kukwambia kwamba hapa kwetu sisi Adamu wetu katoka hapa.
Naam, naam profesa.
Hakuna hata mtu mmoja.
Naam profesa.
Sote sisi wahamiaji. Sababu za uhamiaji tu sasa, na wapi watu wamehamia, hilo ndo suala.
Na nani wamehamia wapi?
Na nani wamehapi na wamehamia wapi lini?
Lini? Aha.
Umenifahamu?
Ndio.
Waarabu ilivyokuwa pwani ya Afrika Mashariki ni pua na mdomo, na Arabuni wameanza kuhamia pwani ya Afrika Mashariki maelfu ya miaka.
Allahu akbar.
Saa moja haifiki saa mbili wewe umeshatoka ras ya
Djibouti.
Yaman na rasi nyingine iliyoko kwa Jibuti, umeshafika wewe.
Ndio.
Na kwa jahazi kutoka Yaman mpaka Somalia siku chache, kutoka Aden mpaka Mombasa siku 20.
Naam, naam, naam.
Eh?
Ndio.
Majahazi wanayo, upepo wa musimu wameujua tokea zama za zama.
Allahu akbar.
Na Waarabu hawakutembea tu, hawakufika pwani ya Afrika Mashariki, wamefika zamani sana.
Ndio.
Wamefika mpaka Uchina, wamefika mpaka Amerika.
Amerika.
Amerika. Na ukifungua wewe katika mtandao wa YouTube ukaandika Ancient Arabs in America, Ancient Arabs in America, utakuta watu kutoka Arabuni wa shahri wale kutoka Dhofar wamefika sio pwani ya Amerika, wamefika mpaka Colorado ambayo zaidi ya maili 1000 ndani.
Ndio. Katikati ya Amerika tunazungumzia.
Naam, wamefika kule na hati zao za kishahri wamezichonga katika majabali. Hati zile zile zilizokuwa kule Colorado ziko Dhofar.
Allahu akbar.
Umeshaona? Jambo jingine ambalo watu wanatizama lakini hawaoni.
Nini tofauti baina ya kutizama na kuona?
Kutizama unatizama tu kwa macho, lakini ubongo haujasajili, haujafikiria.
Haujatafakuri. Naam.
Angalia magofu tuliokuwa nayo Afrika Mashariki. Magofu ya nani yale? Ya Wabantu au ya Waarabu?
Ya Waarabu.
Yanakwenda kwa makarne na makarne nyuma,
Kabla ya Wabantu wenyewe.
kabla ya Wabantu hawajafika, kwa sababu Wabantu kwao walikotokea shina lao ni Cameroon,
Na Cameroon.
Afrika ya Magharibi. Wameondoka kwa miguu, wanakwenda kwa miguu.
Allahu akbar. Hapa tunazungumzia Profesa kwamba kumbe uwepo wa Waomani, hasa tunapozungumzia Waomani na Waarabu kwa ujumla, sio waleo wala wajana, katika nchi mbali ikiwepo China, Amerika na vile vile bara la Afrika. Lakini pia tunapozungumzia katika kipindi cha leo athari sasa za moja kwa moja za lafdhi na maneno na matamshi na lugha katika ndimi nyingine ambazo sio za Kiarabu kupitia uhamaji wa Waarabu katika nchi hizo mbalimbali.
Athari ya Kiarabu ni kubwa sana. Nchi nyingi sana za Afrika leo ni nchi zinazosema lugha ya Kiarabu. 70 au zaidi katika 100 ya Waarabu ni Waafrika, wala hawatoki Arabuni.
Hapa ufahamu unabadilika sasa, kusema kwamba Mwafrika ni mweusi au mweusi ndiyo Mwafrika.
Naam. Hiyo ndo au hilo ndo tatizo lenyewe tulokuwa nalo.
Allahu akbar.
Unajua, mtu akiwa anatizama kitu kidoto Kidoto kama alotiwa peto, naam, hiyo ndo tabu yake.
Ona hapa tu, usione huko na huko. Naam.
Kuna sahibi yangu mmoja ananiambia leo ukienda Usukuma ndani, anafikiri kila mtu duniani ni Msukuma. Wako watu wa namna hiyo, sio huko Afrika tu, hata ukienda Arabuni kuna watu wanafikiri kabila lake ndo dunia nzima iko namna hiyo.
Naam. Ndio, ndio, ndio. Mimi nilipotoka Afrika, Profesa, samahani kwa kukatisha kwa kheri, nilipotoka Afrika nilikuwa nasema haiwezekani ikawepo kuna pahala ambapo watu hawazungumzi Kiswahili au hawakijui. Najua watu wote ni Waswahili.
Umeshaona kazi hiyo?
Ndio.
Sasa kuna nchi kama Misri, Sudani, Mauritania, Algeria, Tunisia, Morocco, njoo zako mpaka chini wewe huko utakuta watu wanazungumza lugha ya Kiarabu.
Morocco, Djibouti, Somalia, Wanubia wa Allahu akbar.
Kwa hakika lugha tatu zinajulikana sana katika za Kiafrika. Kihausa
Kihausa, hii lugha ipi Shekhe?
ya wanazungumza Nigeria na Niger na sehemu za magharibi.
Ndio.
Kuna Kiswahili
Kiswahili ambacho hichi tunazungumza sasa hivi?
na kuna Kiarabu katika Afrika.
Kiarabu.
Kubwa kabisa katika lugha hizo tatu kubwa ni Kiarabu.
Tena Shekhe, kubwa kabisa
Katika hizo lugha tatu kubwa ni Kiarabu,
ni Kiarabu. Kwa nini umesema Kiarabu?
kwa sababu ndio watu wengi sana wanasema Kiarabu kuliko Kiswahili kuliko Kihausa.
Allahu akbar.
Kwa hivyo lugha kubwa kabisa ya kubwa kubwa wenyewe, manake idadi ya watu wanaozungumza Afrika ni Kiarabu.
Ni Kiarabu.
Umenifahamu? Sasa wale ndugu zetu leo wanafanya kazi kubwa ya kuambia Waafrika wa Afrika ya Kusini kwamba hii lugha yenu ya Kibantu, tizameni maneno yaliyokuweko ya Kibantu ndani yake. Mpaka Afrika Kusini imeanza kusomesha Kiswahili
Kiswahili.
katika vyuo vao vikuu, wameanza kusomesha Kiswahili.
Masha Allah Taala.
Lakini kosa wanalolifanya, hawaambii Waafrika waliokoko kaskazini, Sudani, Masri, kote huko, na hii ni lugha yenu pia.
Aha.
Angalieni maneno ya katika Kiswahili mangapi ya Kiarabu.
Aha. Asilimia ngapi ya maneno yenu yapo katika lugha hii ambayo inaitwa Kiswahili?
Naam.
Naam, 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 naam.
Umeshaona, ili kuvuta Afrika nzima izungumze Kiswahili kama alivyokuwa anatamani Gaddafi afanye hivyo kabla hajauawa.
Sana. Aha.
Hiyo ilikuwa moja katika fikra yake, sio ya kuleta pesa tu zitumike za Afrika, lakini vile vile lugha moja wa Afrika wao wanazungumza na hiyo Kiswahili.
Nayo ni Kiswahili. Allahu akbar.
Sasa wanavuta kibaguzi, wanaambia watu wa kusini, lakini hawaambii watu wa kusini chochote.
Tukumbuke kwamba mpendwa mtazamaji hapa, profesa anapozungumzia anasema neno ubaguzi, yeye lengo lake kutoa ubaguzi. Naam.
Umenifahamu?
Naam.
Sasa turudi katika ilikuwa vipi lugha ya Kiswahili
Ilikuwa vipi profesa?
ambao watu wanakosea kabisa. Magofu yanatuambia kwamba Waarabu walikuwa hapa kwa makarne na makarne na makarne, na tarikhi inatufundisha kwamba Wabantu wamefika karne ya 16,
Ndio. 16
yani karibuni kabisa, kutoka kwao Cameroon.
hapa juzi. Ndio.
Kwa hivyo Waarabu walikuja kuhamia tokea makarne na makarne nyuma, wakisema lugha gani?
Kiarabu lugha ya mama.
Haitaki mantiki ya hali ya juu kuweza kuelewa kwa Waarabu wamefika pale, wamejenga miji yao na vitongoji vyao, na lugha walikuwa wakisema Kiarabu.
Kiarabu.
Na Waarabu gani basi watafika mapema zaidi?
Waarabu wapi?
Kutoka Yemen.
Yemen.
Kutoka Yemen. Ikiwa Waarabu wamefika pwani ya Afrika Mashariki tokea zama za zama, Na mimi nimeieleza nafikiri hii na
Kwenye kipindi kilichopita, naam, kupitia ukatoa dalili ya mwanamkisi.
mwanamkisi mwanakuwa hai Balqis.
Ndio, ndio, ndio. Na Balqis.
Balqis ameishi zaidi ya miaka 3000 nyuma huko.
Nabii wakati enzi za Nabii Suleiman
Nabii Suleiman bin Daud
alayhi salam.
alayhim assalam.
Naam.
Naam. Umeshaona?
Ndio.
Sasa kinyume chake kwamba Waarabu wageni, wapita njia, wafanyabiashara wamewazima Wabantu wenyeji maneno ya Kiarabu ni kinyume chake.
Aha. Je, ilifika kusema Waarabu katika hayo maneno waliyosema na watawala wa Kiarabu au wakoloni wa Kiarabu?
Sitaki kuingia katika siasa nikazungumza ya ukoloni na nini, tutaulizana hapa sasa, mkoloni nani hapa?
Na basi tuende huku huko mambo mengine huko.
Umeshaona? Sasa hapa kuna watu wamekaa, wamejenga miji yao, wewe unatoka nje, umekuja umewapiga wale watu, umewatawala. Na Wabantu waliwatawala Waarabu, kuna wakati waliwatawala vibaya sana tena, manake walikuwa Wabantu, kutizama vitabu vilivyoandikwa na Waportugizi walioshuhudia mambo haya, manake wakati ule ule walikuwa Waportugizi ndio wanafika pwani ya Afrika Mashariki.
Ndio. Ndio. Mimi nitamtamanisha mpenda mtazamaji afuatilie kipindi cha kwanza cha Profesa, utapata mengi katika hayo, kwa sababu leo nataka tulenge zaidi lugha ya Kiarabu katika Kiswahili. Naam.
Umeshaona? Mkoloni ni nani hapo sasa? Alikuwa kwa mwanzo au alikuja baadaye?
Wa mwanzo daima anajulikana kwamba yeye ni mwenyeji.
Kabisa. Kwa hivyo tunapiruliwa hapa mambo, anafanya yule mwenyeji anafanya mgeni na mgeni anafanya mwenyeji, alafu wanatumia kitu cha ghilba, wanataja sana falme za karibuni za Kiarabu, hawazungumzii watu waliofika zama za zama,
Mwenyeji. Annabahina na wengineo kabla yao na kabla yao.
kina Mwanamkisi
Na ndio. Tosha.
Balqis. Sasa na fikra hii ya ugeni na wenyeji hii ndio ilikuja kuwaulisha watu Zanzibar 64.
64.
Waliuliwa Waarabu kama nguruwe mwitu.
Allahu akbar.
Mbwa wa kusakia alikuwa na kima zaidi kuliko Mwarabu. Kwa hivyo kumfanya Mwarabu ni mgeni, si kama hakuna Waarabu walikuwa wageni bwana, watu wanakwenda wakirudi kila siku, lakini kuna wenyeji wengi,
Na hapo usimzungumze Muomani kama ni Muomani, ni Waarabu, mchanganyiko wa Waarabu
mchanganyiko wa Waarabu. Na mimi nimekuambia watu wa mwanzo waliofika pwani ya Afrika Mashariki kutoka Yaman, na sisi wenyewe tunatoka Yaman na tumekwenda Afrika Mashariki na kustakini kule Afrika Mashariki kabla hatujaja Omani
wa Yemen. Na Yemen. Ndio.
kwa zaidi ya miaka 1000. Maanake sisi tumekuja miaka 2000 hapa na Malik bin Fahm al-Uzdi,
Na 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 na. Na huko unazungumzia miaka 3000 na kitu nyuma huko.
au sio? Tunazungumza zaidi ya miaka 3000.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Umeshaona? Kwa hivyo mimi sizungumzii habari yako kwa nani hino wa Omani, wa Khaliji.
Ndio.
Sio Khaliji yenyewe kama unavyojua ilikuwa ni Sahil Omani mpaka miaka ya karibuni.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Sasa ilikuwa ikisemwa Kiarabu, wakaja Wabantu, na Wabantu walikuwa wana nguvu kwa sababu walivumbua zana za vyuma.
Ndio.
Unajua kama we Mwingereza alipigwa vibaya sana we Afrika Kusini wakati wa huyu Prime Minister, waziri mkuu Disraeli, mpaka serikali ya Uingereza ikaanguka kwa sababu ya kushindwa vita.
Wapendwa watazamaji, tutakwenda katika mapumziko mafupi. Profesa Ibrahim Noor bado ana mengi ya kuyasema. Baki hapa hapo, baki na channel yako inayokupenda, channel Istiqama.
Istiqama, Istiqama, televisheni imara, chaguo la waja wema, wakumbuka wa akhera,
Wakumbuka wa akhira. Hili ni jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote umma. Hili ni jukwaa la Istiqama lenye manufaa kwa wote umma.
Tumerudi tena wapendwa watazamaji wa channel pendwa kabisa ya Istiqama Swahili TV, tukiwa bado tupo na Profesa. Asalamu alaykum Profesa.
Assalamu alaikum.
Naendelea kusema unatunawirisha daima, jazakallah khair.
Asante bwana.
Hapa nyumbani, karibu tena na tena, na uwanja ni wako.
Asante bwana.
Tumefikia kuzungumzia swala zima la Uingereza, South Africa.
Ya.
Na
Basi Wabantu ambao walikuwa na mikuki na mishale na zana za kizamani sasa zinshakuwa na Mngereza na mabunduki na mizinga, walipigwa Uingereza mpaka serikali ya Israeli Uingereza ikaanguka.
Allahu akbar.
Umefahamu bwana? Ingia katika tarehe utizame.
Ndio.
Na wapigwa na nani? Na Wabantu wa Zulu. Kwa hivyo Wabantu walikuwa ni wana nguvu sana.
Mashaka Zulu wale. Ndio, ndio, ndio.
Basi walipoingia katika vijiji na miji ya Waswahili wakawapiga vile vile Waswahili. Sio Waswahili kwa maana ya Waswahili wa leo.
Ya sasa. Naam.
Waswahili wa zama hizo walikuwa Waarabu, Ahli Sahel, Sawahiliyun.
Ahli Sahel. Naam. Ahli Sahel, naam.
Umefahamu? Kutoka hapo wakaanza sasa kuingiliana
Na Waarabu.
ya.
Naam.
Waliokushakuliwa wameuliwa, waliokimbia wamekimbia, lakini waliobakia wakaanza sasa hivi kuna kuwa na haraka.
Ndio.
Hapo ndo ilipoanza mwanzo wa hichi Kiswahili tunachokizungumza sisi. Kwanza ilikuwa inasema lugha ya mikono na maneno ya kutoka huku na huku, ikiitwa pidgin kwa Kiingereza, wenye ishara na nini na nini.
Mikono ishara unakusudia. Aha.
Umefahamu bwana? Mtu anakuwa anataka kusema anakwenda kulala, hafahamikiwi, anatumia neno leil.
Ndio. Lel.
Leil ndio ikatoa neno lala.
Lala.
Na leil ni usiku.
Usiku wa lugha Kiarabu. Inshallah taala.
Haya, sasa ile pidgin ikageuka ikawa Creole, inaanza kuchukua sasa hivi nahau,
Aha. Inajipanga sasa.
inajipanga sasa.
Aha.
Umefahamu bwana?
Ndio.
Na neno daraja ya tatu ndio ikawa hichi Kiswahili tunachokijua sisi. Sasa kile Kiswahili tunachokijua sisi kimetoa ndimi tofauti tofauti kutokana na wale Wabantu tofauti waliokuwa wamekuja, kama waliotoka pande za waliomalizikia Somalia wakapigwa na Wasomali, tumezungumza, wakateremka kusini, ndio ikatoa ndimi mbalimbali kwa mujibu wa mchanganyo wa ndimi gani ya Kiarabu ikisemwa na ndimi gani ya Kibantu iliyokuwa ikisemwa, ndio tukatoa hizi ndimi za Kiswahili kutoka Kingazija mpaka Chimini na Kibarawa na lugha nyingine.
Aha. Bantu. Aha. Aha. Aha, naam, naam, naam. Lakini hapa swali moja muhimu sana Profesa, wakati ilipokuwa imeshakuja hii lugha ambayo ni mchanganyiko wa lugha mbalimbali, mojawapo ni lugha ya Kiarabu, lugha asili ambazo zilizobaki kama ni Kibantu na Kiarabu peke yake.
Umeshaona bwana? Naam. Naam. Naam.
Kiarabu tunajua mpaka leo kipo kimebaki, kimehifadhiwa na Qur'ani, lakini lugha ya Kibantu ilibaki vile vile ikizungumza na Wabantu mpaka leo.
Naam. Naam. Kabisa. Mpaka kesho kutwa.
Allahu akbar.
Kwa sababu lugha za Kibantu nini? Nitakutajia mimi kutoka pwani mpaka
Afrika Kusini.
Afrika ya Magharibi.
Allahu akbar.
Unafahamu? Ziko kwa mamia.
Ya malugha.
Unafahamu? Kusema wewe Kizaramo ni Kibantu,
Kichaga, Kinyamwezi, Kifipa,
Kichaga Kibantu, Kinyamwezi Kibantu. Sijui hiyo lugha hiyo
Sumbawanga. Sumbawanga Wafipa huenda
pia kuna Kizulu Afrika Kusini, kuna nani hino lugha nyingi sana.
Kizulu. Aha.
Kama Kiarabu kina ndimi nyingi sana
Ndio, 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 ndio.
na Kibantu hivyo hivyo.
Naam.
Sasa Kiswahili kilivyokushakuwa kimeshakuwa sasa hivi kimekuwa sawa sawa, kimechukua sehemu kubwa sana ya nahau ya Kibantu ambayo ni rahisi zaidi kuliko nahau ya Kiarabu.
Kinazungumzwa. Naam, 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 kweli, kwa sababu sidhani kama kuna lugha katika upande wa nahwu inalingana na lugha ya Kiarabu.
Na ikachukua msamiati mkubwa sana tena sana wa Kiarabu.
Aha.
Hata imefika hadi huwezi kuandika mitongoo mitano sita wewe usitumie maneno ya Kiarabu, haiwezekani.
Haiwezekani. Sijui kama unaweza kutupa mfano Profesa.
We sema chochote unachotaka.
Aha.
Tazama mitongoo unayosema we.
Mingi unakuta maneno ya Kiarabu.
Maneno ya Kiarabu yamejaa tele kabisa. Huwezi kusema Kiswahili bila kutumia maneno ya Kiarabu. Na ninasema hivi, anataka kushindana na mimi Aandike mitongo yake sita tu, aangalie maneno mangapi ya Kiarabu yanatumika.
Unawajibu nini profesa wanaosema tunaweza kuyaondoa maneno ya Kiarabu katika lugha ya Kiswahili na tukafahamika?
Atasema Kinyamwezi, atasema Kichaga, lakini hatosema Kiswahili.
Naam, naam, naam.
Hatosema Kiswahili.
Waswahili wanaojua Kiswahili hawatomfahamu.
Haiwezekani kabisa kabisa. Lugha hizi mbili, Kiarabu na lugha za Kibantu, zimechanganyika kufanya hicho Kiswahili kwa namna ambayo gundi yake haiganduki.
Na Kiswahili hichi ambacho kinazungumzwa leo labda na sehemu nyingi bara la Afrika, je, kina mabadiliko ambayo yameingia mpaka imeanza labda lugha kuchafuka? Na wapi labda unaona wewe profesa kwamba lugha safi ya Kiswahili ipo hapo?
Sasa hivi kuna hatari moja kubwa sana. Hatari yenyewe ni ya vijana ambao wanajua Kiingereza zaidi kuliko Kiswahili.
Aha. Naam, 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 naam.
Kwa uvivu wao na kutokujua lugha ya Kiswahili, wanapachika maneno ya Kiingereza moja kwa moja na wanafasiri Kiingereza bila kutumia ubongo wao.
Naam. Kwa mfano tutafahamu zaidi profesa, labda tupe mifano
Utamsikia mtu anakwambia kwa njia moja au nyingine.
kwa njia moja au nyingine.
Naam, naam, naam.
Mimi kama ni Mswahili nafahamu kwamba hicho ni Kiswahili cha leo, lakini sio Kiswahili.
Hicho si Kiswahili, hicho si Kiswahili
Yaani mpangilio huu sio Kiswahili.
kabisa, sio Kiswahili.
Aha.
Ni mpangilio unaotokana na Kiingereza in one way or another,
In one way or another wametoa huko.
or one way or another, wametoa huko, na sisi tunasema kwa njia tofauti, kwa njia mbalimbali.
Naam, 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 naam. Aha. Hapa umekuniambia neno moja nilifurahia sana. Maanake Kiswahili leo kimebadilishwa kwa Kiswanglish. Uniambia.
Kiswanglish. Kwa hivyo hawa jamaa wavivu wanajua Kiingereza zaidi kuliko Kiswahili, wanadaka maneno ya Kiingereza na mpangilio wa Kiingereza bila kufikiria.
Naam.
Utamsikia mtu anakuambia mazao ya maziwa.
Mazao ya maziwa.
Naam, maziwa yanazaa. Wamekusudia nini? Siagi na chizi.
Naam, naam.
Husemi Kiswahili hivyo, mazao ya maziwa.
Hichi pia ni Kiingereza.
La, milk products
Milk products, mazao ya maziwa.
ya maziwa.
Profesa, maana mpaka unansisimua.
Umefahamu?
Ndio.
Utamsikia mtu anasema Allah salmak. Neno moja ambalo mimi ndo linanikutua sana. Iko njia na iko namna ya kusema hata hivyo.
Hata hivyo.
Iko njia yake, sio kwamba halitumiki kabisa, lakini leo imekuwa ndio kama
Kiswahili.
imekuwa kila pahali wanatia hata hivyo, hata hivyo, na sisi tuna lakini na kwa sababu zote zimetupwa zile.
Na hii ni katika Kizungu pia.
Kiingereza Umefahamu? Even then. Na hiyo Kiingereza even then hawajui kuitumia.
Naam. Sasa swali hapo linakuja profesa.
Naam.
Je, unahisi kwamba hawa wanaboresha au wanaharibu?
Hilo neno kuboresha pia lilikuwa haliko. Limeanza miaka hivi ya karibuni 20 labda.
Tusahihishe.
Kuboresha kabisa tulikuwa hatusemi sisi. Kufanya bora.
Au anakuja mtu anasema mimi nitakuletea pesa tosha, au nitakufanyia mpangilio tosha kabisa utakayekufaa. Ni pahala pake.
Hiyo ni Kiswahili cha kibara. Kuna watu fulani hawajui Kiswahili sawa sawa, wanasema makwao. Mimi sishughuliki sana na wenzetu ambao wanatia vitu vao vya kikabila zao.
Ndio.
Wako utakuta watu wanafanya mambo hayo, lakini tunajua kwamba huyu Kiswahili si lugha yake huyu.
Ndio. Subhanallah. Naam.
Lakini ni wenzetu wa Afrika Mashariki, sigombani nao mimi.
Naam.
Mimi ninagombana na hao wa Kiswahili kipo, Waandishi wa magazeti na wenye kutoa habari katika idhaa rasmi wakatumia maneno yanayotokana na Kiingereza wakapachika pale, na Kiswahili chake kipo,
Mm. Mitandao rasmi au maneno ya mtaani.
au maneno ya kimtaani vile vile. Umenifahamu?
Na mimi siku moja profesa atakuhadithia labda kwa haraka haraka, samahani. Nimewahi kutaja neno hivi juzi juzi mwaka 2020, neno kubandua.
Naam, bando.
Kubandua. Kubandua maana yake ni profesa? Kuachanisha vitu vile vilivyogandana.
Naam.
Lakini leo ukisema kubandua, sehemu zingine utakuta ni tusi baya sana, ni kama vile mwanaume amemwendea mwanamke kijinsia. Hili pia unalizungumzaje profesa, katika kuchafua asili ya maana ya maneno?
Haya yanatokea kila wakati, yapo hayo mambo hayo mpaka mwisho wake watu wanakuja kufahamu hivyo.
Ndio.
Umenifahamu? Lugha si kitu ambacho kilikuwa kimeganda, kinapungua huku na kinazidi huku.
Ndio.
Umefahamu? Itafika wakati hiyo hata hivyo itakuwa inakubalika, lakini mimi inanigutua kila mara, au nikimsikia mtu anasema nini, nitakumbuka sasa hivi.
Na. Ndio.
Kuna neno moja naliona matusi hasa, nilisahau sasa hivi nitakumbuka.
Ndio, ndio. Katika mitandao nikutumie.
Tayib, umenikumbusha.
Ndio, ndio, ndio.
Nitakutumia barua, nitakutumia, nitakutumia, nitakutumia. Wazee wetu walikuwa wasemi nitakutumia, kwa sababu nitakutumia ina maana mbaya.
Tusi hasa. Allahu akbar.
Maanake kama mtu kumwingilia mtu mwingine bila ridhaa yake pengine, umefahamu?
Allahu akbar.
Nitakutumia. Sasa imekuwa nitakutumia ndio ile I will send, ile umechukua send Kiingereza umeifasiri tuma, umefahamu? Kwa hivyo imekuwa wanatumia ile kama Kiingereza, ndio Kiswahili chenyewe hicho.
Na Kiswanglish. Naam, naam. Naam, naam.
Umeshaona? Kiswahili ni lugha tamu sana.
Sana, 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 sana.
Tamu sana. Unajua mchanganyiko ule wa Kibantu wa nahau ya Kibantu na maneno ya Kiarabu imetoa mambo mengi sana mazuri. Moja katika mambo mazuri iliyotoa ni mashairi.
Mashairi. Na ningependa sana tungepata mfano wa mashairi profesa, kama itakuwa sawa.
Unajua haya mashairi tulikuwa nayo sisi, na kwa hakika nikisema mashairi kwa wenye kujua tungo za Kiswahili, mashairi ni aina moja tu ya tungo za Kiswahili, lakini kwa Kiarabu ina maana ya nyingi.
Fani zake. Nyingi.
Kwa hivyo tungo za Kiswahili mpango wake na mpangilio, na mimi mtu wa mwanzo nilikuwa napinga hilo, nigombana huko na maprofesa wenzangu huko kina Molokozi na Kahigi na wengineo, wakisema bwana, haya mambo yanatokana na Kiarabu. Mimi nikamwambia la, haya yanatokana na Kiswahili chenyewe. Kumbe Kiswahili chenyewe kinatokana na Kiarabu na Kibantu.
Labda ungetupa mfano wa mashairi profesa.
Sasa kuna mimi nimezitoa katika kitabu changu kinaitwa
Na hivi vitabu vyote ni vyako wewe profesa.
hivi si vyote hii tungo zetu
Aha. Tungo zetu, mashallah taala, mashallah taala.
1988 kinazungumza mambo mengi na inazungumza bahari za tungo 13,
Naam. Mashallah taala.
zile bahari za tungo 13.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hivyo mashairi ni moja tu katika bahari 13.
Mashallah.
Umeshaona?
Ndio.
Lakini kwa watu wengi ukiwaambia mashairi wanajua kama wimbo, wajiwaji, ukawafi, kila kitu ni mashairi.
Naam.
Lakini hayo ndio majina ya zile bahari mbalimbali.
Bahari 13.
Sasa ukiangalia tenzi nyingi za zamani, Harakali, tenzi Nabii Adam, Mikdad na Maisa, tenzi nyingi nyingi sana zinatokana upande wa dini ya Kiislamu,
Ndio, ndio, ndio. Mashallah, mashallah.
nyingi sana. Tusema utenzi wa Nabii Adam unatokana nani?
Naam. Ni Uislamu.
Utenzi wa Mikdad na Maisa,
Kiarabu Kiislamu. Ndio.
mafahamu nyingi sana. Kwa hivyo utakuta Utamu ule wa Kiswahili sasa unakuja kwa mchanganyiko wa hao watu wawili ni tana, kuna vina na mizani,
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Kafia.
kafia na mambo kama haya ambayo Wabantu wengi wengi, sisemi kama wote, hawanayo haya ya kukaa kufikiria namna hiyo.
Eh.
Wanaimba sana nyimbo zao nzuri, lakini sijue
Ndiyo. Hazina mzani.
kwa namna yake wenyewe.
Ndio, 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 ndio.
Lakini hii ya mizani 8 kwa 8, 2 kwa 8, 4 kwa 4, mambo kama haya wamekuja baadaye Kiswahili kilivyokwisha kutengenezwa.
Mm. Naam.
Kwa hivyo unapata wewe utenzi kwa mfano,
Ndio.
akhi patiane wino na karatasi mfano na kalamu awano ilo njema kuandikia, munipatie mahali niketi nitajamali nituze yangu akili niwaze na kushangaa, niandike bismillahi, niandike na sawa Arrahmani mwawazi duniani kwa ziumbe na majini na wanyama kutambaa, niandike Arrahimu arzuku kaumu na wazee wa kadimu na wake wasiozaa. Inaendelea,
Mashallah taala. Mashallah. Mashallah.
unafahamu.
Naam, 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 naam.
Sasa unakuja katika wimbo,
Mhm.
hiyo ndio kwambia mishororo miwili miwili. Sasa mishororo mitatu ni wimbo, unafahamu bwana.
Aha.
Mishororo minne ndio inaingia ushairi, mishororo mitano unaingia takhmisa, mishororo sita unaingia katika tasdisa.
Takhmisa. Aha. Tasdisa. Naam, naam, naam.
Umesha? Na utakuta
Na hizi takhmisa, tasdisa Kiarabu.
kabisa huwezi.
Eh. Siku moja umewahi kuniambia katika kazi yako mtoto wangu Rashid, kama utakuwa umekwama nenda katika Kiarabu utapata Kiswahili.
Kwa sababu maneno mengi sana sana haiwezi kuwa ya kuazimwa tu.
Eh,
Na kama nafikiri nimewahi kutaja Said Ahmed Badawi wa Riadha, Amu tunaita Lamu sisi,
naam. Mm. Naam. Je,
amekusanya maneno zaidi ya 3500
maneno 3500.
ya asili ya Kiarabu kutokana na hadithi na Qurani na yanatumika katika Kiswahili,
Masha Allah, maneno 3500 yenye asili ya Kiarabu yapo katika lugha ya Kiswahili.
na nazidi kuendelea utafiti.
Bado anafanya utafiti. Allahu akbar.
Umeshaona wewe ukisema basi umeshasema Kiarabu wewe.
Ndiyo.
Nikikubinya ukalalamika ukasema umeshasema Kiarabu.
Allahu akbar.
Ndio hiyo Allah imekuwa ala, umerudi pale pale Allah ala, umesharudi pale pale.
Naam, naam, naam. Ile mshangao ule. Ala, Allah.
Basi naam. Ukisema kwetu shamba kule Donge, mtu akiumia anasema adi. Unajua adi nini?
Ndio nini?
Muhammad hiyo.
Allahu akbar. Kama sio corona ningekugonga mkono Sheikh Professor, lakini ndio corona.
Unasikia?
Na
Utasikia mtu wacha saa. Unajua saa inatokana nini?
saa labda saa.
Wacha saa. Wacha wewe asatul akhbar, mtoa habari. Wacha saa, saatul akhbar.
Saa ya habari. Naam, naam, naam.
Ona?
Naam, ndio, ndio, ndio.
Unasikia mpaka watoto wanaimba baba wa kambo si baba, atakuchukuza mikoba na funguo za shaba, tum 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 turaba. Hiyo tum tum turaba unajua nini?
Kuntum turaba.
Ya laitani kuntu turaba.
Kuntu turaba.
Mtoto yule anasikia ya laitani kuntu turaba, kanazisikia zile te peke yake.
Turaba.
Kaka.
Akasema tum tum turaba. Allahu akbar, Allahu akbar.
Umesha maneno haya ya kihisia ya kama wacha saa, ala, kumbe 90% yanatokana na Kiarabu.
Mhm. Mhm. Ya Kiarabu.
Sasa utasemaje wewe Maneno ya Kiarabu ya wapita njia yameingia katika lugha ya Kiswahili.
Au yaondolewe katika Kiswahili.
Unaanzaje? Turudi katika mashairi sasa. Shairi mzuri kabisa unasifika na kitabu chake ninacho hichi hapa, Al-Inkishafi,
Ndio.
Said Abdullah bin Ali bin Nasir. Kuna, sitaki kuyasoma yote, lakini kuna nani hino, sio ya hiyo Inkishafi, lakini tusikiliza we hapa.
Kidocho. Na.
Bismillah baadatu, kinaitwa Al-Inkishafi.
Kitabu kinaitwa nini, Profesa? Al-Inkishaf.
Umefahamu? Anasema bismillah baadatu na himdi na shukuri na salamu na salatu za Muhammad al-Bashiri.
Allahumma salli wa sallim.
Muhammad alifutu hakudumu na dahari, ayuhal maghruri na khada dunia.
Allahu.
Lau kwamba humkini kukaa na kusalia, angelikuweko amini ya baada ingebakia, takaye saa ni nani baada yake nabia, ayuhal maghruri na khada dunia.
Allah. Allah.
Wawapi watazilemba na mahazamu ya zari, wana wa nyumba kwa nyumba zilinguni mamadari, mauti yamewafunga ghafula usikhiari, ayuhal maghruri na khada dunia.
Allahu akbar.
Anaendelea
Kiarabu kitupu hicho. Kiarabu kitupu. Lakini
sasa utamkuta mtu anakwambia nani hino, je, hili shairi hili hebu si maneno ya Kibantu haya? Mfano nimekutolea nafikiri wiki iliyopita, unafahamu ile ya kwa sichi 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 sichi.
Ndio, naam, ndio katika kipindi kilichopita. Ndio. Profesa, unajua kwa sababu ya wakati labda ungetupa nasaha yako ya mwisho katika dakika iliyobakia. Unawanasihi nini watu leo ili waizingatie sana lugha ya Kiswahili ibaki safi bila kuchezewa?
Nafikiri hao waandishi walikuwa wavivu, hawataki kufikiria wasomee hii lugha. Na katika kusomea, manake lugha wanaifahamu, lakini waangalie, usifasiri maneno ya Kiingereza ukayatumbukiza katika Kiswahili ambayo haileti maana,
Ukayatumbukiza na inapoteza ladha ya Uswahili wenyewe.
inapoteza yale ya Kiswahili, itakuja kupotea yale.
Na ndio.
Umeshaona? Na mengi sana wanaofanya bwana, kama nilivyokueleza, unafahamu bwana, kama hiyo mazao ya maziwa.
Ndio.
Kwani useme vitu vinavyotokana na maziwa?
Kwa hivyo nasaha yako kubwa ni kwamba tujitahidi kuisoma lugha kama ilivyokuwa mwanzo katika asili yake.
Naam.
Ndio.
Na hawataki kufanya hivyo kwa sababu wanasoma Kiingereza zaidi. Unafahamu, pesa ziko katika Kiingereza toka siku za ukoloni mpaka leo.
Ndio.
Na mtu asijua Kiingereza huonekana hajui kitu.
Na nashukuru sana Profesa kwa sababu ya wakati, samahani sana, labda una mengi ya kuamini, inshallah katika vipindi vingine tutakualika tena tena hapa ni nyumbani, channel yako, wakati wote utahisi kwamba unataka kufikisha haya ambayo unataka kufikisha na mengine utakuwa karibu sana Profesa. Tukushukuru sana.
Asante.
Na wewe mpendwa mtazamaji, leo tumefika mwisho wa kipindi cha leo, hadi tutapokutana na vipindi vingine vya Jukwaa la Istiqama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maneno mazuri ya hekima, mada zilo nzuri tena sana.
Tazikuta jukwani